Rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala azijalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Leo insha Allah, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, nitakutafsiria ndoto mtu ambaye anaota anasoma Suratul Nasri, idha jaa nasrullahi wal fath. Nini tafsiri ya ndoto hiyo? Nini maana ya tafsiri ya ndoto hiyo? Kwa mtu anaota ndoto kwamba anasoma idha jaa nasrullahi wal fath, maana yake nini? Tafsiri yake ni nini? Kwa inshallah nakuomba unaazime masikio ya nyoyo kabla masikio ya kawaida ili kupata faida kusikiliza mtu ambaye anaota ndoto kwamba anasoma Suratul Nasri. Anasema waman raa kaannahu yaqra'u Suratul Nasri nasarahu Allahu ala a'daihi wa hadhihi ru'ya tadullu ala qarba wafati sahibuha. Anasema waman raa, na mtu atakayeota ndoto kaannahu yaqra'u Suratul Nasri, kama vile anasoma Suratul Nasri, basi nasarahu Allahu ala a'daihi, Mwenyezi Mungu atakunusuru wewe na maadui wako. Ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Nasri, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakunusuru na maadui wako hawatakupata. Lakini pia wa hadhihi ru'ya, na ndoto hii tadullu ala qurba wafati sahibuha, itakuonesha kwamba kifo cha rafiki yako kipo karibu. Ukiota ndoto hii utapata vitu viwili. Kitu cha kwanza, maadui wako utawashinda, lakini kitu cha pili, rafiki yako wa karibu sawa atafariki utakapoota ndoto hii. Sasa ikiwa una rafiki wako mpenzi, rafiki yako wa karibu, basi atafariki siku chache tu utakapoota ndoto hii kwamba unasoma Suratul Nasr. Kuna Suratul Nasr ni sura gani? Idha jaa nasrullahi wal fath. Hii ndio inaitwa Suratul Nasr. Wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Ukisikia Suratul Nasr maana yake ni hii. Kwa ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Nasri, maana yake nasarallahu ala a'daihi, Mwenyezi Mungu atakunusuru na maadui wako, hawatakuweza maadui wako. Lakini pia wahadhi ru'ya, na ndoto hii tadullu ala qaruba wafati sahibuha, inaonyesha kwamba rafiki yako wewe ambaye umeota ndoto hii, rafiki yako wewe mpenzi atafariki siku sio nyingi, na utasikia habari ya msiba. Sasa tumwombe Allah atujalie khairi, ndoto zetu ziwe za khairi, ndoto ziwe za bora, zisiwe ndoto za shari. Mimi sina la ziada isipokuwa tu nakuomba kama bado huja subscribe katika YouTube channel yangu, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha bonyeza na alama kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video ambayo tutakayopost katika YouTube channel yangu hii. Lakini pia kama bado hujajiunga na group langu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp hizo hapo kwenye screen, ili nikuunge katika group langu la WhatsApp upate madini na upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.